Sasa hivi tunapeleka huduma zetu karibu kwa kila mtu na kila mahala alipo kwa njia mbalimbali. Moja ni kufungua matawi yetu ambayo hatuwezi kufungua sehemu zote. Ya pili, tunafungua matawi madogo na vituo vidogo vya kutolea huduma za kibenki ambazo sasa hivi vinaenda pia mpaka kwenye vijiji ambavyo vina mkusanyiko wa watu wengi. Lakini pia tunatoa huduma zetu kupitia wakala, tunaita Fahari Huduma Wakala. Tunatoa huduma zetu za kibenki za CRDB kupitia hao ambao nao wako mpaka vijijini. Lakini kuna njia zingine ambazo zinakwenda mpaka mtu yoyote, kwa mfano anayemiliki simu anaweza kupata huduma za CRDB kwa kutumia simu yake, kwa kutumia huduma ya simu banking ambao unaweza ukahamisha hela kwenye akaunti yako kwenye malipo. Lakini sasa hivi pia tumeanzisha huduma nyingine mpya inaitwa simu account, ambayo ile simu account kwa mtu yoyote mwenye simu ile ndiyo akaunti yake. Kwa hiyo ataweza kupata na kufanya huduma zote za kibenki kupitia simu yake. Sasa kwa maana hiyo basi utaona kwamba tunafika kila sehemu huku nakosema tarafa, kijiji na wapi, tunaweza huduma zetu zikapatikana huko.
Napozungumza wajasiriamali kwa Kiingereza tunaita small and medium enterprises. Hawa ni wale wafanyabiashara wadogo na wakati ambao kwa kiwango kikubwa sana wamekuwa ndio engine ya uchumi wa nchi, kwa maana ya kwamba sababu wao ndio wanategemewa sana kutoa ajira, wao ndio wanategemewa sana kipato chao kukiinvest hapa hapa nchini. Kwa hiyo wamekuwa ni watu muhimu sana katika maendeleo ya nchi. Sasa upande wa benki ya CRDB tuna kitengo maalum cha kushughulika na hao tu wajasiriamali. Na kwa mwaka 2017 benki ya CRDB imekuwa vetted na gazeti la International Magazine linaitwa The Bankers kwamba ndio benki bora katika kuhudumia wajasiriamali. Wamesema ni kwamba the best SME banking in the country. Kwa hiyo hii ni zawadi kubwa au ni awadi kubwa inajulikana kimataifa kwamba benki ya CRDB ina njia muhimu au bora kuliko mabenki mengine katika kuhudumia hawa wajasiriamali wa Tanzania. Mimi ndio mkuu wa hicho kitengo. Benki ya CRDB kwa hii mikopo midogo midogo hii, sawa, tumeweza kutoa jumla ya trilioni 1.5 tulizoweza kuzitoa kwa ujumla, yani mtu huyu amechukua, huyu amechukua, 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 karudisha, amechukua, karudisha, imeshaweza kutoka pesa trilioni 1.5. Kwa hii kipindi nazungumzia kwenye kipindi kama cha miaka 7 hivi. Hiyo pesa imetoka, yani wamechukua trilioni 1.5 na wameweza kurudisha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hawa watu ni muhimu sana, kwamba wanakopa na wanarudisha, wanakopa wanarudisha. Kwa hiyo ukijumlisha zile trilioni 1.5 na zaidi imeshafika. Kwa hiyo ni watu muhimu sana kama private sector, kwa maana kwamba wanaweza kujisimamia wao wenyewe, wanaweza kuona opportunity, wanaweza kuja benki wakajielezea, wanaweza kuchukua mikopo na wanaweza kurejesha marejesho na benki ikaendelea. Kwa hiyo ni watu ambao tunawategemea sana na tunawathamini sana. Ndio maana leo kwa mji wa Mwanza tumewaita tuje tuzungumze nao, watueleze challenges zilizopo, watupe habari ni sehemu gani ya kuimprove, kama tunapofanya vizuri ni sehemu gani ya kuongeza tena tuendelee kufanya vizuri, kama ni sehemu ambayo hatufanyi vizuri watuambie hapa turekebishe. Lakini niwaambie kwamba tumeweza kuimprove sana namna ya utendaji wetu wa kazi. Kwa mfano sasa hivi tumeweka system ambazo zamani tulikuwa mtu akiomba mkopo hapa Mwanza inabidi zile document tuzichukue zisafirishwe aidha kwa ndege au kwa gari, kwa basi kwenda Dar es Salaam. Lakini sasa hivi tumeweka system ambazo mtu akiomba mkopo hapa, watu wanaingia kwenye system, wanaziweka zile system immediately zinakuwa zimeshafika Dar es Salaam. Kwa hiyo tumerahisisha sana process ya kutoa mikopo, kwa maana ya kwamba tumeongeza speed.
CRDB benki imenifanya kama nilivyo, imeniwezesha kwa asilimia kubwa kutoka mfanyabiashara mdogo, sasa hivi niko mfanyabiashara wa kati. Yeah, nilianza kukopa milioni 50 mwaka 2006 na sasa hivi nina mkopo wa milioni 700 ambao ni wa muda mrefu na overdraft ya milioni 200.
Benki ya CRDB kwanza kabisa imeniwezesha sana, kwani kabla ya hapo nilikuwa mimi sina Akaunti mahali popote pale. Lakini nilihamasishwa na baadaye nienda CRDB, nilijiunga na hapo hapo nilianza kuomba mkopo. Imenianzisha chini mpaka sasa hivi na mkopo mkubwa ambapo unaniwezesha kukuza bidhaa yangu na biashara yangu, na ambapo sasa hivi inaweza pia ikaniwezesha nikawa mjasiriamali mkubwa kutoka mjasiriamali wa chini.